Longolongo za mtaani na MC Ngolobe.
Leo tuko naye mkali wao, yani ukipenda wasanii ndani ya nyumba. Tunakuletea historia ya wasanii mashinani ama ukipenda wasanii nyumbani. Leo tuko naye msanii mkali wao anakwenda kwa jina kama Isaac Ebu Izakibu aka Kombo the Boy. Ni msanii ambaye utendaji kazi wake umekwisha kubalika na kila rika, ukiangalia kwenye anga za East Africa kupitia mtandao wa kijamii ikiwa pale YouTube. Atakuwa anatupatia safari yake ya usanii, alianza vipi, anapatikana wapi, na ila kwa sasa cha msingi anafanya nini haswa kuweza kuhakikisha kwamba jamii nzima inapata uhondo ama inapata utamu ka bado ni mbichi kabisa. Kwa hivyo kaa nasi mpaka tamati ndani ya Longolongo Mtaani, tukiwa pia tunasherekea maisha ya msanii nchini Kenya mkubwa sana ambaye ametoweka dunia, anakwenda kwa jina kama Bwana Charles Bukeko aka Papa Shirandula. Right, ndani ya Longolongo Mtaani. Kaa nami mpaka tamati tuweze kukupatia mbivu na mbichi kuhusiana na kazi ambazo wasanii wanapanga kufanya ama zile kazi ambazo wasanii wanafanya ndani ya nyumba. Karibu ndani ya Longolongo Mtaani.
Longolongo za mtaani na MC Ngolobe.
Right, karibu sana Bwana Ibu Ebu Isaac.
Yeah, man. Kombo the actor.
Kombo the actor.
Yeah. Yeah, boy. This is Kombo the actor.
No. Yes sir.
Kombo Afuma Mulukongo. That's how people call me, yeah?
No.
Yeah, mi naitwa Isaac Ebu, Isaac Ibu, but the name that is famously known is Kombo the actor. You're welcome.
Kombo the actor.
Yeah, boy.
Right. Hebu labda Kombo tuambie ulianza lini hii kazi ya uigizaji? Manake nikiangalia kazi nzuri, umepiga pamba safi buda. Yaani unapendeza brother, unapendeza sema kweli.
Yeah, sawa.
Hebu tuambie swala nzima la usanii ulianza vipi usanii?
Asa unajua msanii kwanza, asante.
Naam. Naam.
Nimedunga, nimeng'ara.
Naam, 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 iko sawa.
Kazi ya usanii nimeanza kitambo sana, sijaanza juzi.
Naam. Naam.
Nilianza nikiwa mdogo sana.
Naam.
But ile kupata ile upenyo na kutoka ndo nimepata majuzi.
Naam, naam. Naam. Naam.
But imekuwa struggle sana, nimefanya kwa miaka kadhaa.
Naam.
Yeah, ndo nikafika mahali niko.
Naam.
Yeah.
Okay, right. Na labda kuna baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu ambao labda wanakutazama saizi kwenye Longolongo Mtaani wanajiuliza, inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Hebu tueleze katika maybe usanii wewe unaufanya aje ama unachukulia vipi swala la usanii, ni kazi si kazi?
Ukiangalia wengine wetu, kusema ukweli, hatuna kazi za kufanya, tujaandikwa na mtu, tunategemea usanii kuvaa, kukula, kulipa nyumba.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Aha, naam.
So usanii kwangu ni kazi kubwa sana kabisa na inalipa.
Naam. Naam. Inalipa.
Yeah.
Na labda pengine wewe unafanya kazi ya uigizaji, maanake tukiweza kuangalia kwenye platform za mitandao za kijamii umeweza kutrend kabisa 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 katika swala nzima. Labda ukiangalia katika industry nzima unaona unataka huku kama nani in the near future, labda unasema licha kuwa nafanya usanii bado, lakini kuna ile feeling ya kusema kwamba labda sijafika, ningetamani nifike mahali fulani, mahali fulani amefika. Kwa mtazamo wako ukiangalia labda industry nzima venye inakaa, ni nani unaangalia unasema nataka nikuwe kama mtu fulani?
Kitu ya kwanza, I am my own inspiration.
Naam.
Mimi natamani niwe Kombo.
Wewe unatamani uwe Kombo.
Natamani niwe Kombo. Yaani yule ambaye hayuko lakini atakuwa.
Yuko ukue kivyako, ukue wewe.
Tamani yani niwe mkubwa sana mpaka niwe kivyangu mpaka sasa mtu mwingine akienda interview ataulizwa unatamani kuwa nani?
Naam. Naam. Uwe, naam, naam.
Atasema natamani kuwa kama Kombo kabisa.
Kama Kombo ya kweli.
So na inspire mwenyewe, najiinspire mwenyewe. Mimi ndio role model wangu mwenyewe.
Unajiinspire mwenyewe. Naam.
Lakini tukienda in reality, mimi natamani sana niwe kama Kenerics.
Naam.
Yeah, anafanya video za Nigeria.
Filamu, naam, naam, naam.
Yeah, so that guy really inspires me.
Kenerics from Nigeria.
Yeah.
Okay, na labda jina Kombo, nani alikupatia? Ulijipea aje jina? Mbona ukaamua kujiita Kombo?
Okay.
Maanake ukiangalia kwenye kamusi ya Kiswahili jina Kombo lina maana tofauti labda kwa mtizamo. Hebu tuguzie tu kidogo Kombo. Ilikuwaje ndo ukajiita Kombo?
Ukiniangalia katika maisha ya msanii, kila msanii ako na maisha mbili.
Naam. Naam. Naam.
Kuna ile maisha ya uigizaji na kuna ile maisha ya reality.
Naam.
Kwa hivyo mimi mwenyewe naitwa Isaac, jina ambalo nilibatishwa na wazazi wangu.
Na wazazi, naam.
Lakini jina la kuigiza ni Kombo. Ukiangalia most of my videos, The character I play ni ya ule mwanaume ambaye ako kombo kombo.
Naam. Ambaye haeleweki yani.
Character zake yani anakunywa pombe, hapiti kwa wasichana wa shule.
Haeleweki. Ehe. Ehe.
Huyo mwanaume sasa ndo ile character ambayo mimi hucheza.
Naam.
Ndo maana jina Kombo. Na I got this idea in my first film, ilikuwa inaitwa Siri.
Ehe.
I played that character of a boy mwenye alikuwa hana character mzuri.
Mhm.
So watu wakapenda jina Kombo, so nikasema watu wamependa, mbona ni change tena?
Naam. Naam.
Nikabakia kwamba mimi ni Kombo.
Na labda Kombo, hebu tueleze kando na usanii, labda unashughulika na nini kingine kando na usanii? Kwa mfano maisha pale nyumbani kama hauko kazini, kuna kitu ingine yoyote kando na usanii ambacho labda unashughulika nacho?
Kitu cha kwanza mimi ni mwanafunzi.
Naam.
I'm still in school.
Naam.
Kitu ya pili mimi ni brand ambassador wa Babs Clothline and Hairs.
Naam. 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 Naam.
Hata hao ndo wamenivalisha leo.
Naam.
Kitu cha tatu, mimi napenda kuimba sana.
Naam.
Mimi naandika mziki.
Naam.
So nikiwa pale nyumbani naandika mziki najikeep busy kabisa.
Naam. Okay. Right, anatuambia kwamba leo huyu ni msanii Mwite Kombo. Kombo ni msanii ambaye ameweza kufanya vizuri ukiangalia kwenye mitandao za kijamii kupitia uigizaji, na ni msanii ambaye kusema kweli umri mdogo lakini kazi kubwa, amekwisha kubalika na kila rika jinsi nilivyosema hapo awali. Atakuwa tunaendelea, labda kama una chochote mchango wako ama nini. Nafikiri huu ni wakati mwafaka kabisa ambao tunaweza zungumzia mengi na mengi na mengi zaidi kuweza pia kuangazia maisha ya wasanii ama vijana pale nyumbani. Na labda nikirudi kwako Bwana Kombo, umesema vizuri ya kwamba wewe bado uko shuleni na pia wewe ni brand ambassador. Inakuwaje kuweza kubalance haya mambo yote matatu ama mawili, elimu, usanii na maisha ya kawaida?
Kitu ya kwanza, hii brand ambassadorship nimeipata through usanii.
Naam. Naam.
Yaani usanii ndio imeniweka hiyo marketing imenipea hiyo marketing platform mpaka wakanijua wakasema kuja urepresent brand zetu.
Naam, naam, naam. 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 Naam.
Kitu ya pili, shule ni kitu ambayo mimi niko campus, so si ile kitu ambayo inakula most of my time.
Naam. Naam.
So during holidays, during weekends, I can do acting, then na store the clips and then nikirudi shule they can still be postable.
Naam. Mhm. Naam. Okay.
Yeah.
Na labda Bwana Kombo, katika utendaji kazi wako mzima, tuseme swala nzima la usanii, ni changamoto zipi ambazo wewe kama msanii umeweza kupitia na ukaweza kushinda ndo ukafika mahali umefika kwa sasa, labda katika swala nzima ilikuwaje? Naam.
Kitu ya kwanza ukiniangalia mimi niko na umri mdogo sana na sura pia unaona kubalika,
Naam, naam. Sura iko fiti buda, celebrity yani, very handsome guy, lakini warembo chunga sana, mtoto wa shule huyu. Right.
so that's my main challenge.
Naam.
Sana napata hiyo pressure from the outside world, like wana expect so much from me, yet I cannot give because of my age.
Naam, naam. Yes, yes. Mhm.
Like I need to play that role of a grown-up man, yet I'm still young.
Yeah. Yeah.
Wasichana wananisumbua asubuhi, mchana, jioni.
Naam. Naam.
So I'm undergoing under very many temptations, pressures, so I need to control myself.
Mhm. Naam.
That's my main challenge. Kitu ya pili ni finances. Unapata kwamba kazi nafanya sina ule mtu ananisukuma anipatie pesa niambie, for example niko na show Uganda na sina hata fare ya kufika Kampala, nitafikaje?
Ile yeah. Mhm. Yeah. Naam, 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 naam.
Yeah, so I end up being stressed, being depressed, nashindwa nitafanyaje ndo nifike huko. Kitu ya pili ni finance, yeah.
Na labda naweza kubaliana na wewe kwamba saizi ukiangalia dunia jinsi inavyokaa, kila mtu analia shida za pesa, na labda tukirudi kwenye challenge ya warembo kwa mfano, Kombo, una date mtu ama hebu tuambie, ama that's more personal, huwezi disclose mbele ya media.
No, it's not personal, huh?
Naam. Kuna mtu ambaye labda unasema ah, da, huu ni Kombo damu huyu, yaani mshikaji yule unasema ah, huyu nikiangalia venye kuko nikimaliza shule napanga maisha naye.
Yeah.
Naam.
Kuna mtu.
Kuna mtu.
Yeah, niko na a very beautiful girlfriend.
Naam. Very beautiful girlfriend. Alright.
Ananipenda, nampenda, tunasukuma maisha and hopefully, huh?
Naam. Naam. Okay, like sasa pengine nikiuliza kwa mfano una girlfriend yule ambaye unampenda na kupenda. Anachukuliaje lile swala la nakuona labda na warembo fulani unapiga naye pale show kwenye TV ama mahali popote pale? Msichana mrembo pengine kuna zile scenes zingine hadi wewe unaona Mtu hajui kama ni hujai kutana aje, una handle aje? Manake kuna wale warembo wanasema kwa nini unafanya kazi na huyu msichana? Challenge kama hizo maybe ushaikutana.
Challenge kubwa inakuanga hiyo ya maybe Facebook ama Instagram, wasichana wananitumia message kila saa.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
But mi mpenzi wangu ananitrust sana.
Naam.
And even my account is in my phone.
Naam. Naam.
So mtu akituma message ni yeye anaona, ataniambia huyu amesema hivi hivi.
Ni hata anaona ya kwanza. Aha. Okay.
So most of the messages ukienda inbox yangu Facebook ni mingi nimesnob.
Okay.
Sijajibu ya. Ama nikiwa na mtu na naona like conversation yetu tunaongea but we are heading somewhere yenye itaniletea shida, I end up ignoring that person.
Naam. Italeta shida. Okay.
Yeah.
Okay, fine. Asante sana Kombo the Actor. Na labda tuambie kufikia sasa labda pengine uko kwenye brand fulani ama lebo fulani, mtu anataka kutafuta kuona kazi yako kama Kombo the Actor na kupata aje, labda kwenye social media platforms ama ukipenda mitandao za kijamii, anakupata aje na aweze kufuatilia Kombo the Actor, aweze kuona kazi yako pale?
Asanti.
Naam.
Mimi kama Kombo sikuwa sifanyi kazi peke yangu.
Naam, naam.
I am under a label, I'm signed under Angel Hope Production.
Naam, naam, naam.
Angel Hope Production, we do live performances, advert making.
Naam. Naam.
So kutupata, ukienda YouTube una search Angel Hope Production.
Naam. Angel Hope Production YouTube channel at Angel Hope Production.
Angel Hope Production.
Naam, naam, naam.
Ukienda Facebook ni Angel Hope Production.
Facebook Angel Hope Production.
Yeah, those are our platforms utapata kazi zetu.
Okay, fine.
But I also have a personal accounts. Facebook unaweza nipata kama Kombo Actor, niko na page pale. It's running almost 2K likes.
Naam. Naam.
Unaweza like page yangu.
Naam.
Instagram najulikana kama Kombo Actor.
Naam.
Pa YouTube pia niko na account hapo, but I don't post our comedies, I post nikiimba behind the scenes, Kombo Actor.
Naam. Naam.
Yeah.
Right, ndani ya Longolongo Mtaani amekuwa ni Kombo the Actor, ameweza kutupatia historia ya maisha yake, alianza vipi na anapatikana wapi kwenye social media platforms ama ukipenda mitandao za kijamii. Kumbuka pia ukitaka kupata kazi zake unaweza log in Facebook Angel Hope Production ama YouTube channel at Angel Hope Production. Na labda Kombo, mtu akitaka kuongea na wewe personally, maybe uko na zile namba za WhatsApp account ama uko na personal Facebook account ile mtu akikuhitaji, labda kama wewe sasa anataka kuongea na Kombo, si kama management, anaweza kupata aje?
Niko na namba ya simu nitapeana, but I think personal respect ikuwe tu when you DM me, ikuwe kitu constructive.
Naam. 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 Naam.
0741 671 694.
Naam.
Yeah, that's my number.
Okay, all right.
And then Facebook personal account naitwa Isaac Ebu Izakibu.
Facebook Isaac Ebu Izakibu, Facebook page ya Kombo the Actor.
Wazi.
Alright, na labda Kombo, the entire management ya Angel Hope Production, labda mnafanya aje kazi? Wewe sasa kama Kombo the Actor unachukulia nafasi gani kwa the entire crew ya Angel Hope Production?
Pale Angel Hope Production tuko na managers na tuko na CEO.
Naam. CEO, naam, naam.
CEO anaitwa MC Tonde.
MC Tonde aka
Yeah. Tonde for life.
Tonde for life, right.
MC Tonde ndo ule ambaye anatuongoza, we are under him.
Naam.
But tukikuja kwa group yetu, mimi namuongoza because I'm the chairman.
Naam. You're the chairman.
I'm the chairman of Angel Hope Youth Group.
He's the CEO Angel Hope Youth Group.
And he is the CEO of Angel Hope Production.
Okay.
Sijui kama una get. So Angel Hope Production iko na slot ya youths, Angel Hope Youth Group.
Kwa hivyo, naam.
So I'm the chairman of Angel Hope Youth Group ambayo pia MC Tonde ako ndani, niko juu yake.
Okay. Naam. Naam. Okay.
Yeah.
Na labda kama kuna kijana yote ambaye angeweza kupenda kujiunga na nyinyi, kuna ni mbinu gani ama njia zipi ambazo mmeweza kuweka? Labda kuna mtu anawatazama pale nje kijana na pia kuna talanta. Je, kuna nafasi ya vijana? Hebu tueleze.
Yeah, Angel Hope Production is a house of talent.
Naam.
Sisi tuna promote talent zote, kuimba, poems na hata acting.
Naam. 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 Naam.
Na tunakuanga na zile official dates ambazo tunaitananga for auditions, kwa tuna post on our social media handles.
Naam. Naam.
So most specifically talents within Busia, hata Kenya, but mostly we nurture talents from around Unaweza piga simu 0718 618 913, ama uende pale Facebook usearch Enjeho Production.
Naam. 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 Naam.
Ukiangalia post zetu utapata official dates za audition, then you can come tunaku audition, we absorb you.
Right. Asante sana Kombo the Actor. Ni ushauri upi unaweza wapatia vijana pale nje ambao pia wako na zawadi ya kipaji kutoka kwa Maulana kama chako, labda wangependa kujiunga na wewe ama wafanye nini ndio wafike mahali wanataka?
Asante. Mi ningependa kuambia vijana, unajua sasa hii ile kitu inasumbua vijana ni wanataka kuwa celebrities ama stars.
Naam.
Na wote wanataka kuwa wasanii.
Naam.
While in real sense, si kila mtu anaweza kuwa msanii.
Naam.
Kuna wale wamebarikiwa kufuga kuku, kucheza mpira, na hata kulima pia ni talent, eh?
Naam. Naam. Naam.
So si lazima ukuwe msanii ndio ukuwe mtu mkubwa ama ukuwe famous.
Naam.
Anything you do, hata kama ni kuchota tu maji uende uuze, do it with your passion, do it with your hard work, itakulipa.
Naam. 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 Naam.
Yeah, put your efforts in it. Alafu most importantly, usisahau Mungu.
Naam.
Pray hard, pray for your hustle, utafanikiwa.
Alright, asante ndani ya Longolongo Mtaani. Amekuwa ni makala ya Longolongo Mtaani na wasanii. Na leo tumekuwa naye mkali wao Kombo the Actor. Ameweza kutuambia kwamba chochote ambacho unafanya kwa maisha ni cha thamani sana katika maisha yako ya kesho ama baadaye. Kwa hivyo tia bidii na ujipe moyo kwa chochote kile ambacho unafanya, kitakufanya ukue kile ambacho unataka kukua kwa maisha yako. Asante sana, Bwana Isaac Iza Kibu.
Asante.
Ndani ya Longolongo Mtaani.
Yeah.
Ukirudi nyumbani, Enjeho Production, wape salamu, waambie tunawapenda sana, tunawaenzi kabisa.
Asante.
Yamekuwa ni makala Longolongo Mtaani, nami MC Ngolobe. Na labda kuna wale ambao wanasema, "Ah, huyu si Kombo ambaye tunamjua, maanake akiwa pale kazini ndani ya Enjeho Production ana ile sura ya uzee." Na labda kwa wale ambao hawaamini kwamba huu ni Kombo the Actor, hebu sema kitu baba katika lugha ya kikazi ama ile lugha unatumia kufanya kazi yako, ikiwa ni lugha ya kinyumbani.
Yeah boy. Uwore ndi nokerakira okuteka mafulami. Nikwichukana kweta, sikwahuba. Nese Kombo afuma mulukongo, sabita khubana besikuli, khubakofu, yani nimbita sa nibadonyulurehe.